Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo. Haleluya. Naam, mintarafu Sayuni itasemwa, huyu na huyu alizaliwa humo. Na yeye aliye juu ataufanya imara. Bwana atahesabu awaandikapo mataifa, huyu alizaliwa kule Naivera. Huyu alizaliwa wapi? Kama watu wa hapa watasema na watu kule habari za Yesu, yeye kazi yake ni kuzaa, na watakuwa wanaandikishwa kwa hesabu zao. Kwa hiyo ukiitwa wewe, wale wote ambao umewahubiria wanakuwa nyuma yako hapa. Huyu na huyu alizaliwa humo. Waimbao na wachezao na waseme, visima vyangu vyote vimo mwako. Haleluya. Nataka nikutie moyo my friend, baada ya ibada usiende tu nyumbani, waeleze watu. Ukitoka nyumbani Jumatatu, waeleze watu Jumanne vivyo hivyo, kwenye matuo vile vile. Tufanyeni uinjilisti, tufanyeni umisheni, tutoke twende karibu, tutoke twende mbali, masokoni, mahospitalini, majirani, kila eneo. Ukipanda gari kama unapanda haisi, waambie watu habari za Yesu, utapata taji. Uongozwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Amina, amina. Haleluya. Juzi kuna mtu amenilazimisha kumpa lifti, akaniambia naenda tu hapo mbele. Nikamwambia no, mimi napita hivi. Akasema hata huko huko unakoenda. Nikajua huyu anataka kitu. Mungu amemleta nimsemeshe. Nikapiga gari breki, nikaweka pembeni sasa ili aweze kupanda. Akapanda. Nikakuta ni kweli, na nikaanza kumhubiria habari za Yesu. Amina, amina. Na nikamfikisha alipomfikisha, hajampa Yesu maisha, lakini nilimwambia, nikamuuliza tu, umewahi kusikia habari za Yesu? Akasema hapana, sijawahi kusikia. Kumbe hajawahi kusikia. Kuna watu wako mjini humu, mitaani tunakokaa, hawajawahi kusikia habari za Yesu. Juzi kati hapa nimetoka nikawauliza baadhi ya watu majirani hapa, je, mmesikia habari ya kanisa lililoko maeneo haya? Sema, hamna kanisa hapa. Hey. Nikajua hatufanyi kazi zetu inavyotakiwa. Kwa maneno mengine, kama tusipoendelea kufanya na iwe endelevu, eh? Kuna watu wanatoka hapa, ni mjini hapa, wanatoka wanaingia. Mkihubiri tu mwezi mmoja, kuna watu wanahama mwezi mmoja na wapya wanaingia. Kwa hiyo kazi ya kuhubiri Injili ni ya kila siku. Amina, amina. Amina, amina. Tena Bwana atusaidie kila mmoja wetu aihubiri Injili bila masharti. Amen. Na mimi nakwambia kazi yako ni kuhubiri, kazi ya Yesu ni kuokoa. Na hata wanaoniangalia na wahubiria ya kwamba umpe Yesu maisha yako, na utamwona Mungu katika maisha yako. Amen. Unampaje Yesu maisha? Unakiri kwa kinywa ya kuwa yeye ni Bwana wa maisha yako na kumwachia atawale kila eneo la maisha. Amen, amen. Lakini pia unaamini moyoni ya kwamba Yesu amefufuka. Mambo mawili yanaokoa. Jambo la kwanza ni kukiri, na jambo la pili ni kuamini amefufuka. Sio kuamini tu hewa hewa, ni kumwamini Yesu aliyefufuka. Hayo mambo mawili yanaokoa. Amina. Taji namba mbili. Taji namba mbili. Taji takriban tano nitakwambia kwa leo au sita. Taji namba mbili inaitwa taji ya haki.
Au taji ya ushindi. Kumbuka, haupati mshahara kama haufanyi kazi. Taji ni kama mshahara anayopewa mtu, ni tuzo, ni heshima. Wanasahau kulinda wokovu. Wokovu unashambuliwa sana. Ni muhimu sana ulinde wokovu. Kama hautalinda wokovu wako, hautapata hitaji. Biblia inasema ya kwamba unaweza ukaokolewa kama vile kwa moto, lakini taji ya haki hautapata. Hebu tusome hiyo Timotheo. Timotheo wa ngapi?
2:4-8.
Mlango wa ngapi? Anasemaje?
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo, maana yake baada ya mimi kulinda kila kitu, nimewekewa nini?
taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Ambayo wala bali. Haleluya! Hebu mpe Bwana makofi jamani. Bwana wa haki, hautapunjwa, utapewa haki yako. Lakini hii taji inawahusu wale waliofanya kazi. Kazi gani? Kulinda wokovu, kulinda imani, kulinda ushuhuda, kulinda maisha yao matakatifu, ndio utapata hii taji. Kumbuka, hauwezi ukapewa mshahara hovyo hovyo. Halo, eti wewe ufanye kazi kwenye kiwanda cha Pepsi, uende utafute mshahara wako kiwanda cha Coca-Cola? Hakuna kitu kama hicho. Uajiriwe na shirika hili, utafute mshahara shirika lingine. Linda wokovu wako. Wangapi wangetamani taji ya haki? Linda wokovu wako, linda maisha yako matakatifu, linda ubikira wako. Haleluya. Anasema nimemposea Bwana bikira safi. Maana yake wale waliookoka wasiojichafua na dunia. Linda ubikira wako. Watu wengi wamepoteza ubikira wao. Linda ubikira wako, linda wokovu, linda maisha, tunza wokovu wako. Huwezi ukapewa taji ya haki kama hukulinda wokovu. Sasa unajua wokovu, ukishaokoka tu unakuwa ushuhuda. Maisha yako tu wenyewe watu wanaokoka. Yaani shida kubwa ya watu wengi wa leo au wengi wa kisasa, maisha yao sio ushuhuda. Lakini kwako wewe ambaye umempa Yesu maisha yako, hakikisha maisha yako ni ushuhuda. Amen. Na kwa kuwa ni tunda la kazi, fanya kazi. Kuna vitu utakataa, hii sio njia yangu, haya sio yanayompasa mtakatifu. Mbona yanakuja kunikosesha taji? Mimi hiyo sitaenda huko, mimi sitaenda. Lakini wewe unaenda tu kila mahali, unafanya kila kitu, unakaa kila mahali, unaenda na kila mtu. Sasa utakuwa cha wote, utakuwa wa wote, utakuwa wa kila mahali, wa kila kitu. Kija hiki humo, kija hiki humo. Lazima tujue njia zetu, njia za Bwana ni zipi, tupite huko, tukatae kwingine. Reli yetu utapata taji. Amen, haleluya. Huwezi ukapewa mshahara wa kazi ambayo hujaifanya, si kweli? Hata kwenye maisha haya ya kawaida huwezi ukapewa mshahara hivi hivi tu, hamna.
Taji namba tatu. Taji namba tatu. Hii ni taji ya kufanyia kazi inayoitwa taji ya uzima. Taji ya uzima au taji ya ushindi wa majaribu. Taji hii wanapewa wale walioshinda majaribu. Au unaweza ukaita taji hii ni taji ya mateso. Lazima upitie mateso ushinde, unapewa taji. Lakini pia taji hii inaitwa taji ya wafia dini. Sorry, hiyo sio kweli.
Ya imani.
Very good. Wafia imani. Wafia dini ni wengine. Dini inaweza ikaleta shida ukaua watu hivi hivi bure bure. Lakini ukifia imani, manake unatangaza habari za Yesu, wanatokea watu wanaghadhibika, wanaamua kukuua. Taji hii ni ya kwako. Amina, amina. Inaitwa nini? Taji ya uzima. Oh, Bwana atusaidie sana. Taji ya mfia imani. Lakini pia hii ni taji ya uaminifu. Taji ya nini? Uaminifu. Kuwa mwaminifu ni kazi kubwa sana. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiri natania, kawatafute watu waaminifu katikati ya watu, utakuta ni wachache. Kwa Kiingereza hii inaitwa crown, a crown of life. Hii wanapewa wale walioshinda majaribu. Yakobo 1:12 na Ufunuo 2:10. Wanapewa wale walioshinda majaribu. Yakobo 1:12 na mwingine afungue Ufunuo 2. Na mimi nakwambia, utakemea haikemeeki, utavunja haivunjiki, utang'oa, na kusoma na maandiko ya Yeremia 1:10, utang'oa haing'oki, utaharibu mpaka ule muda ufike ndio utoke pale. Amina, amina. Kuna ambao tumewasoma katika maandiko, wao walipata majaribu yaliyoandikwa. Ya kwako yamkini yasiandikwe, lakini kwa taarifa yako na watu wa leo leo hii, kizazi cha leo hakitaki hiyo. Kizazi cha leo, watu wa leo hawataki kusikia hiyo tena. Wengine ukataa makanisa yanayohubiri kwamba utapitia maisha ya mchakato. Maana hayo ndio maisha ya mchakato, au ndio mchakato wa kimaisha, eh? Is Swahili? Hayo lazima mtu yoyote wa Mungu lazima apite kutoka ngazi na ngazi ya maisha. Katikati ya ngazi ya kukua katika maisha yake, yako maeneo atakutana na majaribu. Ni automatic katika maisha. Na watu wengi kwa sababu hawajui, wanakuta wanarudi nyuma, sema kama hivi ndio Mungu yupo basi mimi nilijua nikija hapa ni mambo. Yako mambo utapitia, yako mambo yatakutokea. Yesu anasemaje? Uwe mwaminifu. Hata kama yakikugharimu kufa, na mimi nitakupa. Siku moja tulisoma mahali, wakatoka wandugu wawili waliokuwa jeshini. Kanisa lilikuwa limejaa watu 2500. Wakaingia ndani ya kanisa.
Walishaongea na pastor kwamba hawa watu wako hawa hawajaokoka. Sasa hamna. Watu hao ni walokole wote hawa. Hawa wote wananena kwa lugha. Kuna watu kanisani mara nyingi wananena kwa lugha kwa kusikiliza. Wamekaa kanisani kwa muda mrefu, wamesikiliza mpaka imewakolea, sasa wananena. Sasa pastor anawasikiliza watu wake wote wananena kwa lugha. Wale askari watatu wakasema, pastor, hawa watu hawajaokoka hawa. Ngoja tuhakikishe kama hawajaokoka. Oh, mtafanya sema tulia. Jumapili ijayo sisi tutakuja tukiwa watatu, tutafanya mambo zetu, wewe angalia tutakayofanya. Nisoma mahali hiyo. Ibada imekolea, ndio saa hiyo wanaabudu. Wale jamaa wakatoka risasi juu, ta ta ta. Mmoja amekaa mlangoni, mwingine amekaa mbele, mwingine amekaa mahali fulani kwenye mlango mwingine. Anasema hapa leo nyinyi ni halali yetu. Hapo amevaa mask au wanasema sasa kininja wale. Kwa hiyo hawajui kama ni washirika wenzao. Tunafungua ule mlango. Wote wanaokiri Yesu ni Bwana, baki tuwamalize. Wote ambao mnasema Yesu sio Bwana na mnaacha wokovu leo, tumefungua milango yote miwili. Tokeni kwa kukimbia. Ni habari za kweli. Walitoka watu mlango haukutosha. Na yale majengo yalikuwa ni majengo makubwa, wakakimbia watu, wakabaki wachache sana. Sikumbuki idadi vizuri nilivyosoma, lakini sio zaidi ya 7 waliobakia. Sisi tumeokoka. Tuue, tuue. Tuue. Sema okay, tunaanza na mchungaji. Wakamkamata pastor, ile kanisa ilikuwa ni kubwa, wakamchukua nyuma ya madhabahu. Kumbe walikuwa wameweka kopo la damu kule. Ambia pastor lia. Ile singe choma kwenye ile rangi ya damu, sasa damu inatiririka titi titi. Ambia sasa nyinyi mmebaki nyinyi 7. Watatu. Akakimbia, wamebaki wangapi? Wanne. Kufanya story iwe fupi, wakamchukua mwingine mmoja. Wakakutana na pastor yuko hai kule. Sasa sikia, baadaye wakajifunua, wakaambia jamani, sisi ni ndugu zenu, kwa tunahakikisha tu kama je mmeokoka. Maana wale wengine wote watatu waligoma, wakasema sisi tuue, tuue kabisa, tuue ukitaka tumalize. Katikati watu 2500 ni watu watatu na mchungaji wao ndio walioonekana hata kufa wasingemwacha Yesu.
Amina.
Mimi nauliza sasa hivi hapa na sisi atoke tu, sio bunduki, panga. Panga, sio bunduki. Hapo. Alafu awe atani kama wale, eh? Si unajua unaweza kuwa unasema na atani. Awe yani yuko serious na panga tu. Wa, wa. Tutabakia hapa kweli? Ha? Sasa watakaobakia, angalia, hiyo ndio kazi ya kupewa nini? Taji ya uzima. Mungu atusaidie.